Kwa sababu kadri ambavyo utaendelea kuzikaza shingo yako, kadri ambavyo utaendelea kukaa katika dhambi, ndipo siku zako atakuja na kuja kwake wewe atakuacha. Lakini mapenzi ya Yesu au dhumuni la Yesu sio wewe kubaki katika ulimwengu huu, sio wewe kubaki katika maisha haya, ni wewe kutubu dhambi zako, ni wewe kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anawapenda nyote. Yesu anawajali, Yesu anawajali, anawazia yaliyo mema, hataki mgeuke, hataki mpotee, hataki mwangamie. Anachokitaka kwenu jioni ya leo ni ninyi kugeuka, ni ninyi kumpokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Wako ni heri ukageuka jioni ya leo, ni heri ukampokea Bwana Yesu jioni ya leo, ili uweze kushinda dhambi, ili aweze kupatia uwezo na nguvu, wewe uweze kushinda dhambi. Ni heri ukageuka mama, ni heri ukageuka kijana, ni heri ukageuka binti, ni heri ukageuka we baba, kwa sababu dunia imeisha, kwa sababu wokovu ni sasa. Muda wa kutubu kwako ni sasa, muda wa kumpokea Bwana Yesu ni sasa. Ni heri ugeuke, ni heri ukubali kuacha dhambi, mpokee huyu Bwana Yesu akupatie uwezo, akupatie nguvu za wewe kushinda dhambi. Ni heri ukubali kugeuka, ni heri ukubali kugeuka, kwa sababu dunia hii ni mbovu, inazidi kuwa mbovu kila siku. Wewe bila kumpokea Bwana Yesu huwezi ukapata ushindi. Yesu anasema tubuni, kwa maana
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.